Mshindo TV, burudani ni nyumbani.
Awali ya yote na Ijumaa hii ya leo tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutujalia uhai na uzima tukaweza kuwepo hapa na tunaendelea kupumulia pumzi zake. Inshallah tujalie ziwe pumzi njema, lakini pia atujalie husnul hatima katika maisha yetu. Baada ya kusema hayo, napenda niwapongeze sana Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni kwa jitihada ya dhati kabisa katika kutekeleza malengo ya wizara yetu, kwa sababu kama walivyosema, bila ya nyenzo hatuwezi kufika popote, na bila ya nyenzo tutakuwa tunawalaumu maafisa wetu wa utamaduni wa wilaya kwamba hawafanyi kazi, lakini kumbe na sisi hatuwapi zile nyenzo za kufanyia kazi. Lakini kutokana na hali ambayo nimeiona hii meza leo inapendeza, na imani hapa kwanza ni nukuu maneno ya Mama Samia, kazi iendelee. Niwapongeze sana maafisa wangu wa wilaya kwa jitihada. Naziona jitihada, lakini kila tukipiga hatua moja mbele tuongeze tena ya pili. Lengo la kugawiwa kwa vifaa hivi, hapa nilikuwa namsikiliza katibu mtendaji anazungumza, hizi ni TV na DVD. Sasa hii ni lengo la kwenda kuboresha utendaji kazi katika wilaya zetu, sio lengo la kwenda tukatizama mambo mengine yaliyokuwa hayana mnasaba na shughuli zetu za kila siku. Mimi naelewa kwamba Sensa Bodi, kile chombo ambacho kinachunguza zile kazi za sanaa, kwanza kinaanzia wilayani, na kwa sababu ndio maana tukapeleka maafisa wa utamaduni wa wilaya kwa lengo la kuzihakiki kazi zote za sanaa. Kutolewa kwa vifaa hivi, imani yangu ni kwamba mtaenda kufanya kazi, lakini kuhakikisha kwamba kazi zote ambazo mtaziangalia zitakidhi vigezo, lakini pia hazitovuka maadili ya Kizanzibari, hazitoleta yale mambo ambayo kwa utamaduni wetu na kwa maadili yetu yatakuwa kidogo yanaenda kinyume nyume. Na mtakapoziona kazi kama hizo, msisite kuzifumbia macho, yaani msizifumbie macho, msikatae na mzifungie moja kwa moja, kwa sababu lengo letu wizara ni kuendeleza, kuenzi na kudumisha utamaduni wetu. Lakini sasa kama kutakuwa kuna kazi nyingine za sanaa ambazo burudani yake pengine wewe inakupa hamasa fulani, au wewe pengine uliguswa na yale matukio, kwa sababu napenda niseme hivyo kwa sababu siku zote na imani kwamba wengi humu ni wasanii. Huwezi kuwa afisa utamaduni wa wilaya ikawa na wewe huna characteristics za usanii. Msanii kawaida yake, au sisi wengine ambao si wasanii tuseme, kuna vitu vinakuwa vinatugusa, na ndio maana hata zile nyimbo mfano zinazotolewa, unajua zile nyimbo mara nyingi kuna mtu kama hajaguswa yeye, lakini kuna mtu kaenda kumwambia, unajua nimefikwa na tatizo fulani, kwa hiyo naomba nitungie nyimbo fulani, ili kwa ajili ya kuieleza hadhira kwamba na mimi hichi kitu kilinigusa na mimi mwenyewe nishajua, kwa hiyo napeleka ujumbe kwa jamii. Lakini pia hizi kazi zetu za sanaa zina kazi za kuburudisha. Kama hapa tulikuwa tunaburudishwa, kuna wimbo ambao ulikuwa haugusi mtu hata mmoja hapa. Mwenyewe anajisifia mwenyewe, anasifu uli wake, anavyofukiza, anasifu anavyotembea, anamsifia mpenzi wake. Ile pia ni furaha ambayo inaondoa joto katika nafsi. Kwa hiyo sasa kazi kama zile mziangalie vizuri, kwa sababu lugha ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikaiharibu sanaa. Na sisi lazima turudi kule kule tulikotoka, kwamba tunatakiwa tuenzi na kurejesha utamaduni wa kale. Utamaduni wa kale, najua kwamba hakuna atakayempinga kwamba hata watu walipokuwa wanaenda kwenye ngoma hizi za taarab, basi ilikuwa hakuna matusi. Na si kama niseme kwamba hakuna matusi, yale matusi yaliokuwa yakitumika yalikuwa yamefichikana. Yaani kulitumiwa lugha nzito ambayo kwa sio wengine hatuwezi kung'amua kama yule mtunzi kakusudia nini, lakini yale yalikuwa matusi ya hali ya juu. Lakini wanakwenda baba, mama, yaani familia inakwenda, mnasikiliza, mnafurahi, lakini hujui kinachozungumzwa.
Lakini sanaa zetu za leo, mengi maneno ya nyimbo ya mjini, mambo hadharani. Sasa yakiwa mambo hadharani, baada ya kwamba tunaendeleza utamaduni, nahisi kwamba tunaharibu utamaduni wetu wa Kizanzibari, kwa sababu mila, silka na tamaduni zetu za Kizanzibari haziruhusu matusi kuonekana waziwazi. Sasa na kama sisi tunavyojistiri, na hiyo na lugha tuzitumie lugha ambazo ni stara. Sasa kugawiwa kwa vifaa hivi ni kwamba mkafanye kazi, muumize vichwa, mzihakiki kazi za sanaa, ili yale malalamiko yanokuja katika jamii yapungue, kwa sababu tunaambiwa kama wasanii wanakuwa wanapotosha jamii. Sasa kama sisi tumepewa jukumu la kwamba tuzipitie kazi za sanaa, mimi nasema si wasanii wanaozipotosha jamii, ni sisi, kwa sababu zinapokuja kazi zetu lazima tuzipitie, na tukiona kwamba hii haifai, funga, msione tabu, wizara ipo, na kama mtu anakwenda kinyume na maadili, sisi tutakulindeni. Mimi nakuhakikishieni kwamba tutakulindeni, hamtobeba nyie jukumu, jukumu tutabeba sie, kwa sababu sisi ndio tulokwambieni kama funga. Na tusifanye kazi kwa upendeleo. Yoyote ambaye anakuja na kazi yetu katika mawilaya yetu, tuzipitie kazi zetu, kazi zao vizuri na tuzitoe kwa wakati. Lakini sambamba na hilo, maafisa wa utamaduni wa wilaya mna kazi kubwa kubwa sana ya kuleta mapato katika serikali. Na kuleta mapato vipi? Kwa sababu sasa hivi niseme kwamba hamasa imezidi kuwa kubwa kwa jamii. Kila unapopita, na mimi hakuna siku ambayo hakuna mdundo katika mawilaya yetu, hakuna mdundo katika mashehia yetu. Sasa maafisa wa utamaduni tusikae kitako, tujitume, tujitume kwa nguvu zote. Nyinyi mna uwezo mkubwa wa kuleta kipato katika jamii, na kile kipato ambacho mnakileta, mimi na imani kwamba kwa sababu 100%, 50% ndio inaingia serikalini, 20 kwa masheha kama sikosei, 30 mnazipata maafisa wa utamaduni wa wilaya. Zile pesa, narudia kusema kwamba watu wasinunue changu na mkono. Zile pesa tunatakiwa tuvisaidie vikundi vyetu vya wilaya ili kumwondoshea mzigo mkubwa katibu mtendaji, kwa sababu kule mkishindwa kusaidia wale watu wanaelemea huku, naye wakielemea huku anawaleta kwenye wizara. Sasa itakuwa kazi yenu pale bado haijafanya kazi vizuri. Mnachotakiwa pale, we jipange, jiue, unatukusanya kama hivi, tunakuja kukushuhudia kwamba afisa wilaya wakati umekuja kutoa zawadi kwa vikundi vyako vya sanaa, hiyo ni kuipandisha CV yako kwamba unaitumikia serikali vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo tujitahidini sana, tushirikiane na masheha, na kama kuna kikwazo chochote katika ukusanyaji wa mapato, basi msisite kusema kwamba katika hili kuna A, B, C. Kwa hiyo kila Ijumaa, katibu mtendaji, nahisi kama kutakuwa kuna uwezekano, toa timu zisaidie mawilayani kuwasaidia maafisa utamaduni wa wilaya ili wafanye kazi kwa kitu kimoja. Na kwa sababu masheha wetu wengine, hiyo experience nilipata kutoka kisiwani ambako nilikuwa nafanya kazi. Sheha anakwambia mie afisa wilaya hajapita mwezi wa tatu nilipata kama 270,000, nikaenda katumia kanunua kitoweo na wanangu, simuoni afisa utamaduni wa wilaya wala nani. Kwa hiyo pia tuwapitie na masheha wetu, kwa sababu pesa ina fitna, tukiiacha nayo pia inatuacha. Kwa hiyo tujitahidini sana sana, mnafanya kazi vizuri sana, mtu sifa yake apewe, lakini tuendelee kujituma, tuendelee kufanya kazi vile ambavyo inatakiwa.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.